Leo ni siku yetu, siku ya wakunga ambayo huwa inaadhimishwa kila mwaka ili kuenzi kazi wanazofanya wakunga ulimwenguni kote. Tunafanya kazi kwa karibu sana na shirikisho la wakunga ulimwenguni ambalo ndilo kama linalo coordinate shughuli zote za wakunga duniani. Kwa hiyo leo ni siku yetu. Kila mwaka tarehe 5 mwezi wa 5 huwa tunasherehekea siku hii, na mara nyingi sana huwa tunakuwa nje, tunakuwa kwenye kufanya makongamano makubwa, kufanya kazi kwenye jamii, lakini mwaka huu tumeamua kuifanya kwa njia tofauti kidogo, ambayo kama wote mnavyojua, nafikiri swala la vifo vya mama na mtoto bado ni changamoto katika taifa letu. Tunajua serikali imetumia nguvu nyingi kubwa sana kujaribu kubadilisha hiyo hali, lakini bado hatujafikia kiwango ambacho kinakubalika. Kama ambavyo theme inasema mwaka huu, tunataka tutoke kwenye takwimu zinasema nini, kwa sababu ile evidence tunayo ya kutosha, lakini tuangalie ukweli, uhalisia katika jamii yetu. Na kwa kuzingatia hilo, ndio maana mwaka huu tumekuja hapa kama wakunga na wadau wengine wanaohusiana na afya ya mama na mtoto, ili tukae tuwe na mjadala, tujaribu kuangalia na kusikiliza kuona kwamba ni zipi changamoto na ni nini tufanye kama wadau ili kuondoa hizo changamoto na kupunguza vifo vya mama na watoto wachanga katika taifa letu. Actually, engo moja ambayo tunajua kwamba itasaidia sana ni kuhakikisha kwamba wakunga, ili niitwe mkunga, niwe nimeandaliwa vya kutosha, niweze kutoa zile huduma za ukunga kwa yani niweze competently kudeliver huduma za ukunga. Na hii kwa njia hiyo nitasave maisha ya mama na mtoto, kwa sababu tunapoongelea dharura za uzazi, ni dharura kweli kweli, ni dharura ambayo inahitaji kwanza mkunga aweze kufikiria, aweze kutambua kwamba hapa kuna shida na aweze kufanya maamuzi ya haraka, kwa sababu itachukua sekunde, itachukua dakika moja kufanya maisha ya mama au ya mtoto aidha yawepo ama yaondoke. Kwa hiyo ni muhimu sana sana mkunga yeyote awe na umahiri wa kuweza kutoa huduma ambayo ni ya kiwango cha hali ya juu ili kusaidia kusave maisha ya mama na mtoto. Na hapo ndio maana tukaongelea sana elimu kwamba ili tuweze kumwandaa mkunga mzuri, lazima yule mwalimu anayemwandaa naye awe ni mkunga mzuri mwenye kuelewa ukunga na aweze kutransfer ile kwa wale wanafunzi wake, na wanafunzi wanapokwenda kwenye jamii waweze kutoa huduma hiyo ambayo inaweza kukidhi haja ya kusave maisha ya mama na mtoto. Takwimu ni bado ziko juu kama ambavyo mlisikia kwenye kimataifa na target ya 2030 ni kwamba vifo vile ambavyo sio vya lazima, kwa sababu kuna vifo ambavyo vinazuilika. Kwa mfano, madhara makubwa ambayo yanaleteza vifo vya mama na mtoto tumesikia ni kutokwa na damu wakati wa kujifungua ama muda mfupi baada ya kujifungua. Alafu kuna matatizo ya pressure kuwa juu. Sasa hivyo vyote vinapelekea vifo vile kuwa viko juu sana, na baadhi ya haya matatizo yanaweza yakazuilika pale ambapo utakuwa una mkunga mahiri. Kwa hiyo bado tunaongelea vifo 350 na Katika kila vizazi 100,000, bado hiyo iko juu. Ama vifo vya wachanga kwenye 20, 23, 24 katika kila vizazi 1,000, bado hivyo ni vifo vingi. Ile kusema kwamba kwa siku wanakufa takriban kina mama 30. Imagine uwekewe majeneza 30 hapa. Labda kwa kutaja hiyo namba mtu hawezi akaelewa ile ukubwa wa tatizo. Lakini ukiimagine majeneza 30 ya kina mama uwe nayo kila siku, nafikiri hiyo kidogo inatisha. Kwa hiyo tunahitaji kila mdau, kila Mtanzania, tukianzia kwenye ngazi ya familia mpaka kwenye serikali kuu, tuunge mkono juhudi za serikali yetu chini ya uongozi wa Mama Samia, tuhakikishe kwamba kila mmoja anawajibika kuhakikisha hivi vifo vinapungua na vinaondoka kabisa, kwa sababu inawezekana. Tuandae wakunga walio mahiri wawe wanapatikana kila mahali aliko mama ambaye yuko katika umri wa kuzaa, then hii itakuwa ni historia katika nchi yetu.